Bwana Baba Levo juzi kati hapa alikuwepo Dubai anakula bata kule. Sasa kama tunavyomjua Baba Levo na mambo yake ya kibaba Levo, basi kila kitu ambacho tayari alikuwa anakifanya anachukua clip, anarekodi, anaonyesha jinsi gani anavyoenjoy, anakula bata, wapi anakaa, akatuonyesha mambo mengi ya kibaba Levo. Lakini kitu kibaya kwa rafiki yake Mwijaku hatukumuona, tulimuona tu pale yuko Baba Levo kama Baba Levo anaenjoy, anafurahia bata lake la Dubai, yani anaenjoy hapo. Sasa hizi hapa zinavyotembea hapa ni clip ambazo tayari zinamuonyesha yeye Baba Levo yuko Dubai na vile vitu ambavyo tayari alikuwa anatuonyesha, anapiga kule alivyokuwa anapiga picha nini akienjoy, yani yuko kipeke yake, no Mwijaku hapo, hakuna Mwijaku. Sasa clip hizi hapa tumsikilize jinsi gani alivyokuwa akifanya kwa sauti hapa, tunaweza tukamsikia.
Yeah. Tanzania tunalo daraja linaitwa Tanzanite. Tumeweka mwenge juu. Angalieni wenzetu Dubai tayari wanayo Tanzanite Bridge ya kwao. Wameweka Tanzanite, maji yanamwagika na kitu kama. Jamani, jamani, jamani. Tujifunze kwa vitu vidogo kama hivi. Tunashindwa kuweka hata maji na rangi ya Tanzanite kama vile kwenye daraja letu mnaweka disco light nyekundu na njano. Ebane. Nina furaha sana kukuambia kwamba niko hapa Dubai. Na hapa Dubai nimekuja sehemu ambapo anakaa kiongozi wao mkubwa Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum.
Al Maktoum.
Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum. Hapa ndo sehemu yake anapoishi. Nimekuja kuenjoy. Dubai ni sehemu yenye amani. Dubai ni sehemu yenye upendo. Dubai ni sehemu yenye security. Very nice security. No disturbance. Clean place. It's a very clean Dubai and a safe place. Come here Dubai to enjoy only. It's a good place. Very nice. I'm so happy to be here. Nina furaha sana kuwa hapa Dubai. Niko hapa mpaka pale nitakaposema nimetosheka sasa kuwa hapa Dubai. Asante sana Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum. Thank you very much.
Sasa bwana, ukiachana na safari ya Dubai, hivi siku mbili hizi tarehe 26 25 hapa alienda zake Katari, alituonyesha tunge wanaondoka pale, wanaondoka airport, wanajiandaa kwa ajili ya safari ya Qatar kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira. Sasa yani hakuacha kuonyesha mambo yake, akawa tayari anatuonyesha kila kitu. Sasa hii safari ya Qatar hii bwana yuko na rafiki yake Mwijaku. Dubai hawakuwepo pamoja, lakini Qatar walikuwepo pamoja. Sasa wakati wanaondoka kulikuwa kidogo kuna mambo mengi sana ya kimwijaku na Baba Levo. Sasa kufika Qatar kule tayari amefika tu Baba Levo katuonyesha. Sasa bado Mwijaku hatujamuona, lakini Baba Levo tayari tushamuona. Sasa na Mwijaku yeye aliweka ahadi akifika tu pale uwanjani anataka akamkumbatie mchezaji. Hiyo aliomba jamaa wakamtoe polisi. Hiyo alishaiweka mwenyewe nadhiri. Lakini hapo kwanza tunaleta yale ya kibaba Levo. Ya kibaba Levo tutaona jinsi gani anavyotuonyesha, anatuambia amefika Katari. Sasa tusubirie vituko sasa hivyo vinavyoendelea huko mbele sasa watakapokutana na Mwijaku. Lakini sasa hivi hapo tutamuona Baba Levo jinsi gani mwenyewe alishafika Katari, wapi anakaa kama alivyotufanyia Dubai, na Katari ndo the same kabisa anatufanyia vile vile. Sasa tuone jinsi gani watakavyokutana na Mwijaku, na tuje kuona je, Mwijaku atakuja kutoa ahadi yake ataifanya ya kuingia uwanjani.
Halo Tanzania. Halo ndugu zangu. Ahadi ni deni, na nilisema kwamba nikiamka hapa Qatar nitahakikisha kila Mtanzania anajua yanayoendelea hapa Qatar. Ni kazi yangu mimi kwenda kuuliza uliza kwenye kila jambo, ili wewe ukija usiulize tena, mambo yote yawe yamekunyokea. Cha kwanza unapaswa ujue ukifika Qatar, masaa ya Qatar na masaa ya Tanzania ni the same. Sasa bwana, kama Qatar ni saa 6 mchana, Au sio bwana? Na Tanzania itakuwa hivyo hivyo saa 6 mchana. Hakuna yale mambo ya uongo, oh, huku kwetu usiku, huko kwenu saa ngapi? Qatar na Tanzania ni the same. Masaa ni sawa sawa, kama ni saa 7:30 huku Qatar na huko Tanzania ni saa 7:30. Kuhusu fedha, hela za Qatar zinaitwa rial. Hizi hapa rial, unazijua rial? Hizi hapa hela za Qatar. Shilingi moja ya Qatar ni sawa sawa na shilingi 700 ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 100 hii, au sio bwana? Hii hapa shilingi 100 sawa sawa na shilingi 70,000 ya Tanzania. Twende pamoja uijue Qatar vyema. Ni mimi kazi yangu kukusanua kwenye kila jambo ulijue. Sasa nataka niwaoneshe hotel zilizotengenezwa hapa Qatar, ni temporary ambazo mimi nimefikia hapa kutokana na mambo yangu ya kujibalance kimaisha. Sio bwana, panaitwa Caravan Hotel. Umeona haya? Umeona haya magari? Hii ni hoteli, hivi ni vyumba watu wanalala hapa. Chumba kama hili gari, umeliona hilo hapo, gari kubwa hilo. Hilo ambalo ndo nalala mimi. Kulala kwa siku moja ni sawa sana shilingi 650,000 za Kitanzania. Njoo waoneshe pakoje. Babake na wewe. Nataka niwaonyeshe, nataka mjue bei ya chumba cha 600,000 kwa siku. Asante sana Bongo 5, na wakubali sana ndugu zangu. Asante sana Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Ukiingia humu ndani nadhani unapaona mwenyewe. Humu ndani hapa ni sebuleni. Kuna kafriji haka kazuri, ka LG, kuna jiko hapo ukitaka kupika pika, kama ni mtu wa kupika pika, makabati haya kama kuna vitu vingine unaweka. Hapa ni full AC na kila kitu, watu wanakaa hapa, wanaendelea na mizagamuo. Huku ni store kuweka mavitu yako mengine. Njoo, wewe chumba, njoo chumba. TV ipo. Unaona TV? Ukitaka TV hapo unaangalia. Njoo. Bafuni, bafu hili hapo, umeona bafu hili? Ukija huku unajimimina, maisha mengine yanaendelea, kila kitu. Mambo ya wanasema wanyamba kumawe. Pale kuoga hapa ndani unaogelea humu kama kawaida. Chumbani, chumba hichi hapa. Chumba hichi hapa cha kujimiminia, mambo ya mizagamuo. Kama nitajipatia Mwarabu, kama nitajipatia nani? Mizagamuo hapa ndani full AC. Hichi chumba ni 650,000 kwa siku moja. Twende nje. Let's go back outside. Sasa kwa maana nikikwambia Wasafi Bet ni mkwanja kila bet, na kuwa namaanisha kwamba kila kitu hapa kimelipwa na Wasafi Bet. Sasa nataka nikuonyeshe chumba, hebu onyeshe nyumba yangu ilivyokuwa kubwa. Unaona ilivyokuwa kubwa? Lakini unaweza kawa umekuja hapa ukawa hali yako ni hoi taabani, huna kitu, kanyumba kadogo hapa. Aka kanyumba kama umetoka Japani mwisho mwisho huko au China au Iran mwisho mwisho, aka kanyumba kadogo kadogo ambako kwenyewe utakapata kwa shilingi 270,000 per day, utalala hapa. So niko Qatar, nimeletwa na Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Nitahakikisha mnayajua mengi yaliyopo hapa Qatar. Nimekuambia kuhusu muda wa Tanzania na muda wa Qatar ni the same. Nimekuambia kuhusu fedha, shilingi moja ya Qatar ni sawa na shilingi 700 za Tanzania, au sio bwana? Kuhusu hotel, ili eneo hili limetengenezwa kwa ajili tu ya World Cup. Baada ya World Cup haya yote yataondolewa hapa. Yes, no, stop, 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 stop. Stop. Niko na Morocco hapa, nishajipatia Morocco. Ah, Morocco. Morocco, we go together. Yeah, I'm going there to the reception. Yes. My friend from Morocco. What's her name?
Miriam.
Miriam ni Morocco, ananipenda sana. What time we can come?